Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sekta karibia zote za uchumi, na sekta ya uvuvi kama sekta ya uzalishaji nayo inaguswa kwa kiasi kikubwa. Kunayo mabadiliko ya tabia nchi ambayo kama sekta inaweza kuwa ngumu kuyadhibiti. Kwa mfano, hata tukifanya utafiti, kwa mfano mlisikia Ziwa Victoria maji yalijaa yakapitiliza kwenye eneo lake la asili. Hata Ziwa Tanganyika kitu kile kile kimetokea. Sasa maanake ili uweze kuzuia athari kwenye maziwa na mito na bahari, lazima uzuie kutokea nchi kavu, si ndio? Sasa tafiti tunazozifanya sisi kama sekta ya uvuvi, tunaangalia moja, yale mambo ambayo yanaifanya jamii iweze kuhimili, moja kwanza. Lakini mbili, tunashiriki katika ule mpango mzima wa nchi wa kuelimisha wananchi kutafuta mbinu za kuzuia uharibifu. Kwa mfano, hakuna mabadiliko ya tabia nchi kama hakuna hewa ya ukaa. Hewa ya ukaa inatokana na nini? Vitu vingi. Moja, magari tunayotumia. Unatumia gari la zamani sana linamwaga moshi mwingi, wewe ni tatizo. Unakata miti kwa ajili ya kilimo ni sawa, lakini ukikata miti usipopanda miti wewe ni tatizo. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo yanahusika. Kwenye sekta ya uvuvi, sisi watu wetu wanaofanya, kwa mfano, wanaoongeza thamani, wanaokausha samaki, wanaokausha dagaa, wanaochemsha lile dagaa, wanatumia nini kukausha? Sasa sisi utafiti wa kwetu utakaokuja tutaangalia ni kwa jinsi gani tunaweza tukawazuia au tukawaepusha wananchi kutumia kuni kukata mikoko kwa mfano, ambayo wanaipenda wengi kwa ajili ya kutumia kuchemsha dagaa kwa mfano upande wa bahari, watumie nishati mbadala. Sasa hivi tumeanza, ni sehemu ya utafiti na pesa ambayo imetoka COSTECH ya kuwawezesha wananchi. Kwa mfano tumeanza na Tanga kutumia wanasema ni sola, lakini sola hii sio sola ya kawaida kuweka samaki juani kama hapo. Tunajenga mabanda ambayo bado tunaweza tukatunza lile joto kusudi hata kama hakuna jua la kutosha bado mtu anaweza akakausha samaki. Kwa hiyo kwa staili hiyo tunakuwa tumepunguza utegemezi kwenye resource ya kuni badala ya kuni kwenye kukausha samaki. Kule Ziwa Victoria, Tanganyika tumetengeneza jiko banifu. Badala ya kwa mfano nitumie kilo 100 ya kuni kukausha kilo 100 za dagaa, nitumie kilo 20 au kilo 2 ya kuni kukausha kilo ile ile 100. Unaangalia. Kwa hiyo utafiti wetu unajielekeza katika kupunguza tatizo hili. Samaki wanaomfikia mwananchi wa kawaida wengi dagaa. Nenda Victoria, nenda Tanganyika, nenda Nyasa, nenda baharini, dagaa, si ndio? Tuna upotevu mkubwa. Sawa? Katika tafiti ambazo tumezifanya tunaona kuna upotevu wa karibia 40%. Ukivua kilo 100, maana yake kilo 40 inapotea, haifiki mezani kwako. Sasa tunafanya nini sisi kama watafiti? Mojawapo ndo kama hiyo, tunatafuta mbinu za kuhakikisha upotevu huu unapotea, unaondoka. Lakini tunaielimisha jamii, na Wizara ya Mifugo na Uvuvi wametengeneza mkakati wa kufika mwaka 2030 wawe wamepunguza upotevu huu, walau hiyo 40% ipungue kwa 60%. Sawa? Ili kuweza kuhakikisha tunaweka chakula mezani kwa mwananchi. Na haitawezekana, na narudia tena, haitawezekana kama mimi na wewe na watu wengine hawatatia nguvu zao. Tunahitaji kuwekeza katika mnyororo wa ubaridi kwa mfano, ili wanaokwenda kuvua samaki wao waje wakiwa fresh, wamewekwa kwenye barafu.
Na ndicho alichokifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unakumbuka, juzi aligawa maboti ambayo yalikuwa na vifaa vya kutambua maeneo ya kuvua, lakini na vifaa vya kuhifadhia samaki.